Bana, moja kati ya watu muhimu sana kwenye muziki siku zote huwa ni maproducer. Wao huwa waonekani sana, lakini kazi ambazo unazisikia kwenye maredio au kwenye simu yako au kwenye digital platforms zote za muziki, basi wao ndio wanakuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Sometimes msanii anakuja tu studio hana hata idea afanye nini, lakini producer from the scratch anatengeneza beats, msanii anapita. Lakini pia kuna wasanii ambao pia nao wana kitu chao kichwani, anakuja studio kabisa anataka bwana, mimi nifanyie kitu fulani. So leo hii tumemtembelea Kimambo Beats. Najua sasa hivi ngoma ambayo inafanya vizuri sana mitandaoni na kwenye digital platform zote na mtaani pia ni ngoma ya So Hot ya kwake King wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni ALIKIBA. So in the studio ya Rick Media leo tumetembea kwa Kimambo, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia atatuonesha namna gani aliweza kuproduce ngoma hii ya ALIKIBA So Hot. Mzee baba, ni aje?
Poa, karibuni sana.
Asante mwanangu, uko poa?
Niko vizuri.
Michakato.
Mungu anasaidia.
Naona bana studio nzuri mzee, umejipanga sana studio ya siku hizi bana, mambo yanakuwa yako moto Kimambo.
Of course, unajua, yani kikubwa ni production. Studio hata ikiwa kama nini lakini kikubwa ni production. Mingine mapenzi tu.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine zamani wanasemaga zamani studio za zamani lazima ziwe na booth. Na wako na booth, lakini studio za siku hizi wengi mnafanya hamweki booth.
Hazina booth.
Hivi ni mabadiliko au vyombo vimekuwa vya kisasa zaidi, tuseme kwenye swala zima la sound card, sijui labda mic zimekuwa kali kiasi cha kwamba watu wanaona tena hamna umuhimu tena kuwa na mabooth kama hivyo.
Inategemea na mtu unavyokuwa umelenga. Kuna mtu amelenga yeye anarekodi single artist.
Yes.
Kwamba msanii akija mmoja mmoja anarekodi, sio?
Yes.
Lakini kuna mtu amelenga kwamba yeye anarekodi hata kwaya akija anarekodi, bendi ikija anarekodi.
Okay.
Huwezi kurekodi hiyo vitu kama una booth, kwa sababu kutakuwa na interference.
Okay.
Wote wanatakiwa wasikie muziki na mic iwe zaidi ya moja.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo kwa mimi hapa nimelenga kurekodi watu wote, kurekodi kwaya, kurekodi single artist na kila kitu. Kwa hiyo kuna booth na kuna stand booth. Mtu akitaka kuimba hapa anaweza akatoka na stand booth akaimba.
Hivi ile style ya msanii kuimba huko amekaa kwenye kiti siku hizi iko vipi? Naona wasanii wanafanya sana au wamekutana apartment wana rekodi, eh?
Mimi wananiuzi sana. Hiyo style inanikera sana kwa sababu inapoteza ile reality. Unajua ukisimama sawa, huwezi ukamfokea mtu nitakupiga bwana ukiwa umekaa. Unatakiwa umfokee umesimama, ndio inatamani tikiwa nitakupasua. Hiyo inaleta, unaona?
Mantic. Okay.
Lakini sasa ukisema tu nitakupiga, nitakupiga, unaonekana uko serious.
Au uko serious?
Ile feeling, ile vibe inakuwa haipo.
Okay.
Vibe ya kumuonyesha mtu kwamba nitakupasua, simama.
Okay.
Kwa hiyo ndo hata kwenye mziki, mziki ni feelings.
Okay.
Unapokaa afu unaimba labda bwana da nilitendwa sijui nini nini nikaumizwa nikafanya nini, huku umekaa. Wewe unaumizwa vipi afu umekaa? Kabisa relax.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba nyimbo nyingi sasa hivi zinaenda kupoteza uhalisia kwa sababu ya hichi kitu ambacho wanakifanya, watu wanakutana apartment wanarekodi.
Mimi sijui bwana. Sijui, labda nyingine ni mtu ile mazoea, unakuta mtu kashazoea sana studio yale.
Je, kwenye ngoja.
Kwa hiyo kwake haina madhara. Lakini mimi mara nyingi waga sipendelei.
Je, upande wa vocal, utoaji wa vocal, labda mtu akiwa amekaa, hamna labda namna akiwa amekaa hivi.
Yani kitaalamu hai hapana, huwezi kutoa vocal nzuri kwa umekaa.
Okay. Mimi bwana mimi nimemfahamu Kimambo kupitia ngoma ya Gigi Papa.
Vocal tukio itoke tumboni.
Right?
Ndio.
Ile ndo ngoma ambayo ya kwanza kuingiza kwenye mainstream, au tayari kuna ngoma zingine ambazo zishahusika kuzifanya?
Niliingiza ngoma nyingi, lakini before nilikuwa naingiza nyimbo ambazo nilikuwa sipendelei sana wasanii wakubwa.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa natamani kile ambacho nakifanya nianze na wasanii chipukizi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi nikawa na deal na wasanii chipukizi.
Okay.
Lakini Papa ndo nyimbo ambayo imenipeleka viral. Na pia Gigi alikuwa sio msanii mkubwa kwenye Bongo Flava, alikuwa sio msanii tuseme wa muziki ile mkubwa, alikuwa tu ni video vixen na model. Kwa hiyo nikaona nikimfanya awe msanii kinaweza ikaniletea kitu.
Okay.
Yeah.
Why Gigi sasa? Na kwa nini uko open kufanya kazi na mastaa?
Kwa sababu kile kitu changu mimi kumwambia bwana nataka wewe ufanye hivi, uimbe hivi. Ukiwa msanii, producer chipukizi ni vigumu sana. Ukiwa producer chipukizi utafuata vile msanii anavyotaka, sawa?
Unataka, okay.
Lakini producer chipukizi huyo huyo akiwa na msanii chipukizi, huaga msanii chipukizi anakuwa anamwamini producer wake, sawa?
Okay.
Kwa hiyo ninaweza nikakupigia beat style fulani ukafuata, nikamwambia bwana imba hivi, ukafuata nikiwa producer chipukizi.
Okay.
Lakini kama ni producer mkubwa, I mean kama ni msanii mkubwa, vigumu sana msanii mkubwa kufuata vile ambavyo wanataka.
Okay.
Ina maana mwisho wa siku unajikuta ufanyi kitu chenye creativity.
Okay.
Yeah, lakini Gigi nilipenda kufanya naye kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kunisikiliza. Mimi nataka uimbe hivi, nataka ufanye hivi, nataka tufanye hivi, iwe hivi hivi, ndio tutoe kitu. Na kweli kasikiliza, tumefanya kitu na kimetoka kitu.
Okay.
Yeah.
Kumtengeneza Gigi kuimba naamini kwa changamoto sana, kwa sababu kama sasa hivi tu ana experience, lakini bado unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani hivi kile cha usanii ule wa ndani kabisa kile hakipo.
Haikuwa changamoto.
Au ni msikivu sana?
Haikuwa changamoto kwa sababu experience yangu mimi katika swala zima la kumfanya mtu aimbe vizuri ni la miaka mingi.
Okay.
Kwa nikiona mtu hapa aimbi vizuri, ni swala tu la kudili na key. Hata wewe mwenyewe, sawa? Hata wewe mwenyewe ukitaka uimbe bwana unaimba. Tunapambana tu na key. Naona sauti yako wewe kwenye key ndio inaimba vizuri na kuweka humo.
Anaweka huko. Sasa kumbe maproducer ndio mnachangia sana kutoa wasanii ambao hawana viwango, kwa sababu ukisema kwamba unamtengeneza mimi hapo, wanaita studio artist, yani unamtengeneza msanii kwenye kompyuta, umemtia ma autotune, kesho anaitwa kwenye tuzo za MTV pale akaperform pale.
Aha. Ndio.
Afu live mzigo anakwama pale, unajua.
Auto tune na key ni vitu viwili tofauti.
Okay. Na
Key ni ile tone. Wewe kuna tone ambayo huwezi kwenye kuongea huwezi kufika. Kuna mtu hiyo tone kwenye kuongea anaweza kufika. Kwa hiyo mimi nakuwekea kwenye tone ambayo unaweza kufika, kwenye key ambayo unaweza kufika. Ushanielewa? Yaani kwamba labda nipiga mbang, najua kabisa wewe utaimba, nikipiga mbang, yani huko kwenye mbang wewe ndio unaweza kuimbia vizuri kuanzia hapo. Lakini nikikuwekea kwenye toni labda ya juu huwezi kuimba, sikuwekei.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni swala la toni, sio swala la autotune. Autotune ni kitu kingine kabisa.
Okay.
Ni chumvi tu, kama kwenye wali hivi umeongeza chumvi kidogo, umetia pilipili kidogo, kachumbari, mayonnaise, lakini kitu cha msingi ni key.
Okay.
Je, key hiyo imekufaa?
Okay. Hivi unaweza kuwa producer bila kujua kupiga vyombo vya muziki, mfano kama vile vinanda na nini na nini?
Unaweza kuwa hapo unakuwa beat maker.
Au ndo wachoraji?
Unakuwa beat maker, unapiga beat.
Beatmaker. Okay. Kuna maneno tofauti ambayo unashakutana nayo. Unaambiwa huyu sio music producer, huyu composer tu. Sasa nasema bongo eti kuna composers wengi, hamna sijui producers, mara kuna sound engineer. Hivi hizi terminologies ziko vipi mzee? Labda tofauti kati ya kuwa producer, kuwa composer, lakini pia kuwa music engineer.
Kwa hiyo unavyosema production ni nini?
Ni uzalishaji.
Uzalishaji. Hilo neno la nini? La Kiingereza, sawa. Unavyosema production ni uzalishaji. Mtu anayelima mpunga ni producer wa mpunga. Mimi ninayepiga beat hata kama anachora ni producer wa beat, sawa.
Beat.
Lakini kama wewe msanii unakuja, mimi naweza nikakwambia imba hapa, kaa hivi, nimekupigia beat, nimekuingizia sauti, nimekumix, nimekumaster. Mimi ni producer wa muziki kiujumla.
Okay.
Lakini ninavyokupigia tu let's say beat tu nimepanga ta ta ta, chukua beat. Niingizie sauti, mimi siwezi kuingiza sauti, chukua beat. Mimi ni producer tu wa muziki, wa beat. Ushanielewa?
Composer sasa hapo au nini? Composer hajafika.
Composer kaka ni producer. Ushanielewa?
Kwa hiyo producer ni composer pia.
Composer ni producer. Una produce kitu hicho ambacho unakifanya.
Okay.
Ushanielewa?
Okay.
Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kuna music producer, kuna beat producer, kuna mixing and mastering producer. Wote ni producers hao.
Okay. Na sound engineer?
Ni mixing and mastering producer. Sasa wewe sound engineer unafanya nini? Si una produce, unafanya production ya,
Lakini kuna ma sound engineer hawawezi kuproduce beat, right?
of course, wengi.
Okay.
Yeye anafanya mixing na mastering.
Lakini kibongo bongo wengi nasikia wanafanya zote kwa sababu watu wengi wanaanzia chini. Production ya kibongo bongo watu wengi wajengea darasani, wanajifunza mtaani.
Of course. Unaanzia kwenye beat, yeah, unaanzia kwenye beat, unapiga beat, unaingiza sauti, unakuwa mix, una mix, una mix, mwisho wa siku unakuwa kwa vizuri. Kwa hiyo sound engineers wengi wanakuwa beat makers pia.
Okay. Nataka nifahamu kwanza kuhusiana na ngoma yako mpya ambayo sasa hivi ndio ngoma ambayo inafanya vizuri bwana, ngoma ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina la So Hot, wa Moto.
Yeah.
Kimambo kahusika pale. Hii ni project yako kwanza na ALIKIBA, eh?
Of course ndio wa kwanza kabisa.
Of course. Nataka nifahamu changamoto kufanya kazi na Ali kwa sababu Ali anachukuliwa kama msanii fulani yuko serious sana yani.
Changa kusema ukweli, basi mimi ndo nimekuja kuamini, yani usijaji kitu ambacho hukijui.
Ukijui.
Kwa mtu kama ALIKIBA, mimi naweza nikasema ni moja ya mtu ambaye nimefanya naye kazi afu imeisha, afu hivi ndo tumemaliza, tumemaliza. Umeshaelewa? Yani kwamba yani mkiwa mnafanya kazi, yani kwamba hauboreki. Yani unaona kwamba tuko sawa, rahisi hata kumkosoa kwa sababu ana tayari ameweka mazingira kwamba unaweza ukanikosoa. Ushanielewa? Yani kwamba sijui nikueleze, wakati mnafanya, yani mpo Kama watu wa kawaida, kama mtu wa kawaida, ushanielewa? Yupo kama watu wa kawaida, yani kwamba mnaweza kukaa, yani kama ninavyoongea tuna wewe kama hivi, yani fresh, hana shida. Na yani sijui yani muziki unajua ni entertainment. Na entertainment inatakiwa inafanyika ikiwa na amani, furaha, nini, au watu wanacheka nini, wana enjoy, au sio? Kwa hiyo ndo the same same ambayo inatokea ukifanya production na Alikiba, unakuta huku watu let's say labda mmecheki movie, labda kama una time mnacheki movie, mmetulia, idea imekuja, mnapiga biti. Unajua kuna kundi la watu, chemistry nzuri, ushanielewa? Sijui unanielewa?
Okay.
Kuna mwandishi pale, kuna nini, mmetulia, mnapiga story, baadaye mnakuja, wewe bwana, hem sikiliza, tuendelee na project yetu kwanza. Mnaendelea na project. Sio kwamba eti mmekaa studio mmenuna, sasa hem tuimbe, hem tuandike. Sasa hapa tunafanya tunaweka nini hapa?
Ule ufalme ule.
Hiyo hana, hiyo hana.
Ana ya mambo.
Na hiyo wasanii wengi ndio inawapoteza kwa sababu unakuta unaweza ukaandika nyimbo ina feeling ya furaha, lakini wakati unaona rekodi ilikuwa umenuna sana.
Okay.
Yaani kwamba na kununa huko unakuta labda sio karakta yako, ni kwa sababu tu ya watu waliokuzunguka.
Okay.
Unalazimisha karakta. Kwa hiyo kile kinakufanya sasa wewe feeling ya muziki wako unakuwa hata kama ulikuwa umeimba nyimbo ya furaha lakini bado haina furaha.
Una.
Muziki ni feelings, unajua.
Okay.
Kwa hiyo sasa feelings inaanzia ndani. Ina maana ndani ukifeli hata output utakayoitoa inakuwa sio nzuri. Umeona? Kwa hiyo hicho nadhani pia Kiba amekigundua, ndo maana yeye ndo anapofanyaga project zake. Ukienda anakuwa tu kama mtu wa kawaida, mna enjoy pale, mnafurahi nini, mnacheka story nini, mnakula nini, baadaye mnaendelea na kazi. Yaani kazi na dawa, mnapiga kazi, wewe bwana kichwa vimechoka, tufanye kazi kitu kingine. Cheza ma PS pale. Eh bwana, yani mnamaliza kazi, mnaona eh bwana kazi imeisha. Ah, next time tuanze project nyingine. Ushaelewa?
Una enjoy yani.
Safi.
Kwa hiyo kwa hicho tu ambacho umeniambia hapo inamaanisha kwamba kuna ngoma nyingi ambazo umefanya na Ali ukiacha mbali wa moto bila shaka.
Hii ndio nyimbo ya kwanza na ndio nyimbo ambayo nimefanya naye na Alikiba.
Lakini zipo zingine bado mjarekodi. Awe serious.
Bado. Bado. Hayo yani
Hongera sana kwa hilo. Nataka nifahamu pia nani ambaye alikuwa kwanza kumconsult mwenzake. Kimambo ni producer mkubwa, Alikiba ni msanii mkubwa, lakini Alikiba naamini ni producer wengi wana ndoto za kufanya kazi na Alikiba. Si ndio? Hicho ni kweli.
yeah, of course. Ni kweli kabisa.
Nataka tu nifahamu pengine labda wewe ulikuwa na beats Ali ukasema nikimcheki brother Ali hapa kuna kitu anaweza kukifanya, au Ali mwenyewe alikucheki, bwana Kimambo mdogo wangu nimesikia kazi zako ziko vizuri sana, hebu tufanye jambo.
Actually kulikuwa na msanii ambaye anafanya collaboration na Ali. Tulienda studio za Kings Records. Baada ya kufika pale tukafanya kazi, tukamaliza. Actually alikuwa amependa tu jinsi ya ufanyaji kazi wangu na nini. Kwamba bwana hivi kwa nini tusifanye kitu? Alafu nasikiaga una muziki wa tofauti wewe. Hebu tujaribu kufanya kitu. Umeona bwana. Mimi kama mimi nikawa nimefurahi sasa, nimepata hamasa. Nikamwambia sawa, anytime hata leo. Sema kweli basi tuanze. Tukaanza kazi siku hiyo. Msanii amemaliza collaboration akaenda nyumbani. Tukabaki tukaendelea na project pale.
Mzigo kaisha.
No, tulifanya lakini tukaja kumaliza next day kwa sababu tuliweka kwanza idea lazima ipitie. Unajua hali lazima kwenye project ambacho nimekigundua lazima ipitie na tena na tena na tena, kwamba hata nyimbo kama unaiachia mtoto mdogo anaweza akaimba mama yake asiwe na wasiwasi. Mtu yoyote hata mtu mzima anaweza akaimba nyimbo isiwe na iwe na maadili kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ikachangia, tukachukua muda kidogo tukaifanya kazi.
Okay. Bwana mimi natamani unionjeshe hapa hapa. Ulifanyaje yani? Unajua Kimambo ni producer mkubwa, lakini kuna mtu yupo Njiro huko anatamani kujua hivi Kimambo kweli anatumia FL kama ya kwangu kweli au una kitu kingine?
Follow tu. Hamna kitu kingine cha ziada.
Hivi chombo cha kwanza kupiga au tuseme ni instrument ya kwanza kuipiga ilikuwa ni nini katika beat yako hii?
Yaani instrument.
Yeah, instrument ya kwanza kuipiga.
Ngoja nikumbuke. Sikumbuki mpaka ni play.
Yeah. Wako play.
Hii kwanza, hii ndio ilikuwa beat ya kwanza kabisa. Nilipiga nyumbani kwake.
Okay.
Umeona? Hii ndio ilikuwa beat ya kwanza. Na hii ndio beat ikaingizwa sauti kila kitu.
Beat ya kwanza. Ah.
Fresh kabisa, lakini
Kama bahati sana kara, kama bahati sana karawe, nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby.
umeona hii ndio ya kwanza kabisa.
Okay. Beat ya kwanza kabisa.
Lakini
Oh, hey. Moto, moto.
Hii ndio beat ya kwanza kabisa ambayo niimbia. Baadaye baada ya yeye kuimba sasa mimi nimetulia na kichwa changu nikaichange.
Okay.
Nikamsurprise nikamwambia mzee baba umeua umo.
Tulia kwanza.
Mwana ngoja nitafute. Kitu cha kwanza nipiga nadhani ngoja. Kwa sababu
Okay.
hii nilikuwa nimekaa tu nawaza kuna melody alikuwa anaimba. No. Hii sauti ilikuwa recorded. Ilikuwa recorded kwenye simu. Akanisikilizisha wakati kwenye simu yake ilikuwa imerekodi. Kwa hiyo wakati naisikiliza ndo nikapata hichi kidude ten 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 hichi, unaona? Kwa hiyo nilipopata hichi ndo kikanipa chords.
Okay.
Nikakipiga. Kakipiga ikafuatia chords ziko wapi? Ikafuatia chords hapo.
Okay. Hiyo ndio umeitaga piano nini ndugu yangu?
Piano.
Piano? Okay. Okay.
Kwa hiyo ikawa imezua nini? Ikawa imezua, imeanza ile firimbi ikaja hiyo, ndo nikapata percussion.
Hivi Kimambo nataka nifahamu hivi inakuwa inapendeza zaidi biti msanii akija tayari na wimbo wake au producer akishakuwa na kitu chake kichwani kukipresent?
Vyote sawa.
Yote sawa? Yeah, okay.
Basi baada ya hivyo tukapiga beat hiyo, tukaingiza sauti. Nikaingia verse ya kwanza, verse moja ilivyoisha, tukakausha, kesho yake kufanya verse nyingine nini, yeye akawa amemaliza vya kwake vyote. Baada ya kumaliza vyake vyote, mtu mbaya, nikarudi nyumbani nikasema ngoja ninyoshe.
Sintanie. Lakini pia nataka nifahamu kwenye uingizaji wa vocal wa Alikiba. Na ni msanii msumbufu au yule one take? Take one imeita, eh? Take one, msanii wa take one ile. Bwana twende Kimambo au ndo hebu subiri kidogo.
Kiba anaimba sana kiasi cha kwamba kuna muda anaweza akapiga vocal kali afu akawa anataka kurudia, usijue anarudia kwa nini anarudia sasa hii, mbona hii kali, hii mbona nzuri, au unaona, lakini anarudia, anaporudia anafanya tena nzuri nzuri nzuri.
Shamaliza mimi hapa.
Kwa hiyo inakuwa inanipa mimi tu wakati mgumu kuchagua nzuri sana ipi.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe naye kwamba bwana hii ndo nzuri, unaona. Lakini hamna changamoto nyingine. Kwenye kuimba ni one take, lakini anapiga one take kali afu anatamanigi tu kurudia, afanye kali zaidi, anarudia kali tena inakuwa.
Okay.
Kwa hiyo bado tu tunakuwa na nichague ipi hapa, umeona?
Vocal ndo umesema kwamba siku ya kwanza alifanya vocal ya verse ya kwanza, siku nyingine tena akamaliza vocal verse ya pili, right?
Akafanya verse ya kwanza, akafanya melody, kamaliza, tukatengeneza ka verse pale, tukamaliza. Kesho yake tukaja tukafanya verse ya pili, alafu tukaja tena overall nyimbo yote kuangalia ameimba imba vipi, cha kutoa kipi, cha kuacha kipi. Sessions zilikuwa nyingi nyingi tu.
Okay.
Yeah, at the end of the day
Hivi Kimambo as a producer, nataka nifahamu kuna vimiminika ambavyo msanii hapaswi kutumia kabla ya kufanya vocal.
nikabakia na mix.
Let's say kama hizi soft drink au kuna kitu chochote ambacho hatakiwi kutumia labda kabla ya vocal. Sababu kuna wengine wasanii unakuta labda anakunywa soda kabla ya vocal, kuna mwingine atakunywa zake nyagi kabla ya vocal, kabla ya kufanya vocal. Hivi ipi sahihi zaidi ukiwa kama producer kwa ajili ya afya ya msanii kabla ya vocal?
Kila mtu ana jinsi alivyoumbwa na koo lake na mwili wake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akipiga pombe, akipiga vitu makali, anaimba vizuri, koo linasafishika. Kuna mwingine hatakiwi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mtu unatakiwa ufuate kile ambacho unaona ukifanya ndo kinakaa sawa.
Itakuwa sahihi.
Yaani hamnaga masharti. Kwenye kuimba unajua muziki hauna masharti kabisa.
Okay.
Ndio maana unaona maproducer pia tunaruhusu mtu yoyote kuimba akiwa anataka, maadam tu una passion ya kutosha. Kwenye muziki kinachomata sio uimbaji wako sana, passion. Kwamba da, siwezi nikakubali, nataka nirekodi, nataka niimbe. Bwana producer nirekodie bwana. Unamwona mtu ana passion kabisa ile. Ushaelewa?
Kwa passion ndio inafanya wewe uitwe msanii, kwa sababu una hamu na hicho unachokifanya. Wewe huwezi, wewe ni mtangazaji, lakini huwezi kuitwa mtangazaji kama huna passion na hicho unachokifanya. Ina maana usingekuwepo hapa sasa hivi kwamba bwana ngoja nilale, kwa nini tusifanye kesho?
Okay.
Ule uvivu. Kwa hiyo passion ndio inamfanya mtu anakuwa katika ile nafasi ambayo anayo.
Okay.
Yeah. Sio mkali sana, sio kwamba eti wewe mkali sana au sio mkali sana. Kwani tunaona watu wengi akina nani huko, akina nani sijui huko. Watu hawajui kuimba lakini watu wa nyimbo wanaielewa, wanaipenda na unaona.
Mambo yanakuwa yameenda.
Kwa sababu ya passion yake imemsaidia na Mungu anamfungulia.
Okay. Okay, tuendelee kutuonesha bana sisi. Sisi tunataka tufahamu siri za ALIKIBA katika kufanya ngoma hii ya So Hot wa Moto. By the way, Kimambo hapa ametufungulia file kama hivyo, anaendelea kutuonesha namna gani ambavyo anaweza kuproduce ngoma hiyo ya wa Moto ya kwake ALIKIBA, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media, tuko studio kwa Kimambo kwa ajili ya kujua mawili matatu kutoka kwake.
Baada ya hapo tukafanya. Mimi nilivyorudi sasa nyumbani, nilivyorudi home na home studio yangu ambayo nakaaga nafanya maonyama yote. Unaona? Tukifanya hapo ni idea yangu, idea kubwa. Kwanza Kiba alikuwa kwenye ile beat ya kwanza, alikisikiliza akakichoka, akawa kipendi kabisa kile kifilimbi kilichokuwa kule.
Te, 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 te.
Na mimi nikawa sikipendi kwa sababu kwa kinaboa. Kwa tukaja nikabadilisha nikapiga hichi sasa. Umeona hiki?
Ah.
Ndio kipo kwenye chorus. Hii nikaweka kwenye intro. Nikafikiria, nilijaribu kuongea na management kwamba siku gani wanatamani kuitoa nyimbo.
Okay.
Walivyoniambia, mimi nina tabia ya kufanya nyimbo kutokana na season.
Okay.
Nilivyojua kabisa nataka kufanya nyimbo ambayo inakuja kuachiwa kipindi cha summer, ikabidi niweke maadhi fulani ambayo yanaendana na kipindi hicho husika.
Okay. Okay.
Umeona?
Kwa mtu bwana Kimambo anaweza kataka kufahamu hicho kinanda hicho kinaitwaje hicho Kimambo? Na producer jua wapo huko ndugu yangu anataka kujua au ndo siri za kambi?
Sio siri, bado inajulikana tu. Hii hapo, hicho. Hiyo nilitumia Contact.
Okay.
Nilitumia Contact nikaja nikakiseti hapa, nikakiseti vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Nikaweka effect, nikaseti effect ambayo mimi nilivyokuwa nataka kisound ili kiwe tofauti.
Okay.
Umeona? Hivi vinanda vina tabia. Umeona hapo? Lakini kuna sehemu hapo nimebadilisha.
Okay. Arabic, alafu Kimambo beat zako nyingi zina Arabic fulani hivi.
Hii hapo nyingine nimebadilisha. Kwa hiyo kuna hiyo slide hiyo. Napiga labda nyimbo za kizee.
Ah.
Arabic hiyo.
Digital imebadilisha sana mziki sasa hivi sababu zamani mnasikia ma sample sio manini sio naita vifaa vingi sio ma reverb unakuta na device yake ya nje physical sio mnaita nini ile?
Nje.
Unakuta nje vitu vimepangwa siku hizi.
Sio nje, sima vinanda hapa.
Okay.
Kila kitu tunapiga humu kipo humu.
Okay.
Kwa hiyo yani hamnaga formula. Humu amerahisisha tu kwamba hamna haja upige huku mpaka uingize huku uanze ucompress ufanye nini. Piga hapa hapa, set digital, hii analog. Ushaelewa?
Okay. Hivi vipi tamu zaidi?
Kwa hiyo
Kati ya digital na analog.
inategemea na mzuka wako. Unajua beat naweza nikapiga hata kwenye simu, nikafungua FL Studio kwenye simu nikapiga beat, sawa?
Okay.
Nika export nika mix. Muziki hauna formula yoyote. Unavyojifikiria kufanya ndio hivyo hivyo.
Okay.
Tena wanasema njia mbaya zaidi ndio njia bora zaidi kwenye muziki. Kwa sababu unafanya kitu cha tofauti.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikatumia hichi kwenye intro.
Nimechanganya pale, nilikuwa natafuta sound, unique sound ambayo hata mtu akisikiliza, hata mimi mwenyewe nishindwe kurudia, ushaelewa? Kwamba nisipofungua project basi nakuwa sijui nilitumia vitu gani, ushaelewa?
Okay.
Hii nyimbo ya Kiba ukisikiliza kwenye chorus, kuna baadhi ya vinanda nimepiga ambavyo bila kufungua project kuangalia sijui nilitumia vinanda gani, kwa sababu vinanda vingi, sawa.
Okay.
Alafu vinanda vingi nimeduplicate. Kuduplicate kivipi? Kwa mfano umeona hichi? Hii ni flute, sawa?
Okay.
Nikawa nimeduplicate na nimepiga na hii electronic. Hii effect unaona hapa nimeitengeneza mimi mwenyewe ya kwangu binafsi.
Okay.
Hii hapa nimetengeneza preset.
Hutaki mambo ya Magic Senga wewe.
Hii nimetengeneza nani? Nimetengeneza preset yangu binafsi ambayo biti zangu nyingi lazima usikie kitu. Nikipandisha juu nishaipigaga hata kwenye nyimbo ya Nandy, hiyo sound effect, ushaelewa?
Okay.
Nyimbo ya Nandy Aibu nishaipiga kwenye nyimbo nyingi nyingi kutengeneza ladha yangu. Lakini kwenye nyimbo hii nikawa nataka kidogo sound tofauti kwa sababu nishatumia kwenye nyimbo nyingi. Nikawa nimechanganya hiyo na flute. Changanya hiyo na flute, kilichotokea hapo ni balaa tupu. Umeona? Kwa hapo kuna hii, kuna na hii. Kwa ukijumlisha,
Nikilia.
umeona? Kwa hapo mtu anaweza akatafuta, hii plugin gani?
Okay.
Producer anaweza kutafuta hii amefanyaje hapo? Au mwingine akanipigia simu, umefanyaje hiyo? Na mimi nitamwambia ngoja kwanza mbaya nifungue project, nimesahau.
Mpaka nifungue project. Inaonekana Kimambo sio mchoyo sana wewe, inaonekana sababu nimepata taarifa zako pia, mtu fulani ambaye una share sana maproducer, mnasemekana mnakuwa na uchoyo sana, una kitu fulani umwambii mwenzako yani.
Of course. Yani hiyo haisaidii kwa sababu unaweza usimwambie akaja akajua tu kwa staili nyingine. Mimi sinaga hiyo desturi kwa sababu nikikwambia afu nisipokuambia ndio. Yani sina akili hiyo. Bado sija na hiyo akili. Ni watu wananyimana ujuzi.
Ila upo, haya mambo yapo.
Yapo, lakini sasa sijajua, mimi sijai kukutana nayo.
Okay.
Sijai kukutana nayo kusema kweli.
Okay.
Labda kwa sababu nimejifunza mwenyewe muda mrefu ndio maana nakuwa hivi labda.
Inaonekana uombi ombi labda. Au watu wamekuja kujua tayari Kimambo mkubwa kama ambavyo umesema kwamba wewe ulianza kufanya kazi na undergrounds, then ukakutana na Gigi, Gigi akaenda mjini.
Ya,
Kwa hiyo tayari umekuja kutambulika kwenye game mkubwa tayari, sio Kimambo labda wa chini sana.
pia kusema ukweli, mimi nimejifunza mwenyewe. Kama ulishakuwa na mwalimu yoyote ajitokeze aseme mimi nishakuwa mwalimu wako. Mimi nimejifunza mwenyewe sebuleni nyumbani from A to Z. Vitu vingine ni kama tu tuseme wakati unatembea mtu anakuambia hey, umetembea vizuri, lakini wakati unatembea ongeza hatua hii hapa, pita hivi, kanyaga hivi, ndio sawa sana kwenye huko.
Okay.
Nimepambana kweli mwenyewe muda mrefu. Kwa hiyo katika kupambana kwangu nimegundua vitu vingi, kwa sababu sijatumia njia ambazo kila mtu ametumia.
Okay.
Ukifundishwa lazima utumie njia ambazo wenzako wametumia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hii beat tuseme akitaka kufanya remix, still na uwezo wa kuongeza vitu.
Unaweza kuongeza vitu vingine.
Kwa sababu hii beat ilikuwa na vitu vingi. Hivi unavyoiona ilikuwa na vitu. Nimepunguza tu vingine.
Na vitu kama vingapi vimepiga humu ndani?
Vingi sana.
30 zimefika.
Ngoja nihesabu hapo.
23. So beat ya So Hot ya Alikiba ni jumla, si ndio? Ya instruments 23.
23 instruments.
Hiyo inaweza kaingia katika rekodi ya beats ambazo umezipiga zenye vitu vingi zaidi, si ndio?
Hizo instrument 23 ni ambazo zimetumika.
Ambazo zimetumika.
Lakini zilikuwa instrument zaidi ya 50. Ushanielewa? Nimepiga vitu vingi sawa, lakini nachagua hapa niache hichi, hichi kitoke.
Yeah.
Hiki impact yake hii, hiki impact yake hii. Hiki kikaa nyimbo itakuwa na maisha marefu. Hiki nyimbo itakuwa haina maisha marefu. Kwa hiyo natoa vile ambavyo vingesababisha nyimbo iwe Big G, na acha vile ambavyo vinafanya hii nyimbo ni ya mtu mzito anatakiwa, yani unajua.
Hapo sasa umenipa picha moja hivi. Yale mambo ya biti kufanana, it means anakuja siku msanii mwingine studio anakwambia nataka wimbo kama ALIKIBA, si ndio? Beats kama ALIKIBA. Ngoja nimalizie kwanza ili Kimambo, kwa sababu hii kesi ipo, ama producer kufananisha beat.
Aha.
Hapo unanipa picha kwamba kuna baadhi ya beats za wasanii unakuta producer kama hivyo ALIKIBA umepiga vitu 50 na, si ndio?
Yeah.
Lakini vinavyosikika ni 23. Mwingine akija na vizima vile unaacha kiki, sio snare na vitu vingine vinavyobaki, unaongezea na vile vinanda vingine.
Aha.
Ukuta beat zinakuwa zinafanana hivi, utajua mbona hii beat fulani na hii inafanana. Hii inawezekana ikawa moja kati ya
Sio mbaya. Kuna mwingine anafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta identity, sawa? Kwamba mtu akisikia ajue ni fulani, sawa? Kuna mwingine uvivu, kuna mwingine msanii amelazimisha, afu anakuja anatoa mahela nini. Lakini kwa mimi producer, mimi kwenye swala la identity, kuna kinanda kimoja tu ambacho ndo kinakuwa kama identity.
Yeah.
Umeona hivi? Kina sound vibaya, kina sound vibaya, yani ukikisikia. Lakini ukikishakipiga sasa ndo kina sound vizuri. Yaani kimepigwa kiko melody kina sound vizuri.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi nijizungumzie mimi. Mimi napenda kuwa na identity, lakini isiwe identity ile ambayo itambana msanii kuonyesha kitu chake.
Okay.
Ndio maana mimi napendaga kumfuata msanii anavyoimba. Unaweza ukaimba hapo sasa hivi, mimi nikapiga kutokana na wewe unavyoimba.
Okay.
Ili ukienda booth kuingiza sauti uwe comfortable. Ukishamaliza ndio mimi sasa napambana kupiga biti ambayo itaendana na wewe, lakini iwe ni identity yangu. Ushanielewa? Biti ambayo inaendana na wewe lakini ipo kwenye identity. Lakini nyimbo ikitoka msanii unakuta amependa, kaipenda, kafurahi, na mimi producer nimependa, nimefurahi.
Okay. Sawa. Mpaka hapo tushapata kama 50% hivi za ngoma ya ALIKIBA.
Hizi ndo drums nilitumia. Drums nazo nilitumia za Contact. Hiyo mute nilitumia drum gani? Nilitumia ziko wapi hizi? Drums hizi hapa.
Yeah. Kama bahati sana karawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Mti mwema nipiga mawe sababu yako baby, wapinzani wananichora na mimi naona
Ukisikiza drums peke yake unaweza ukaenjoy muziki pia.
Eti eh?
moto
Sheria nyingine inawapa maproducer wenzangu ambao
moto
wanatamani kujua zaidi. Hakikisha unapopiga muziki wako drums peke yake unaweza ukaenjoy. Ushaelewa? Kwamba drums tu zijitosheleze.
Okay.
Ukisikiliza hapo unajua hamna vitu vingi, lakini ukisikia unaona kama mbona vimejaa, lakini hamna vitu vingi na zinakuzimia sasa kimoja kimoja afu uone. Kuna nini hapo?
Okay.
Unaona? Nakuzimia na bass.
Drums pepe.
Umeona? Yaani drums tu unaweza ukaenjoy, una bang, umeona?
Yeah.
Ikisha kwa hivyo nyimbo mbona imeisha. Mimi nilichokifanya nikaja nikaongeza tu hizi. Kwa hiyo ni hivyo, very simple.
Mzigo ukawa umeisha.
Yaani ya mzigo umeisha, umekaa vizuri kabisa.
Na okay.
Of course.
Sawa bwana, mimi Kimambo nashukuru for your time mzee, angalau umetupata mwanga wa namna ambavyo umetengeneza beat hii. Unajua kuna watu wana ndoto wanataka kufahamu Kimambo alifanya vipi kutengeneza ngoma ya Alikiba, lakini sio hivyo tu, mimi nitakuja kwako kwa siku zote kwa sababu wasanii wako wengi bado unafanya nao kazi na project zako zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Angalau tunajaribu kuangalia namna gani yule producer ambaye yuko mbali na ana ndoto pia za kufika sehemu fulani katika production anataka kufika pia.
Yeah.
So kupitia hii inspiration unaweza kuminspire mtu akasema labda pengine mtu alifikiria baki Kimambo itengeneza su program gani sio alitumia. Mtu anaweza akafikiria Kimambo sio anatumia mashine sio namna gani. Unaweza kaona hapa mashine ni ile ile za deli ambazo zipo mtaani. Vinanda vile vile MIDI ndio MIDI. Vinanda vile vile, studio ni ile ile, monitor zile zile, lakini muziki ndio umetoka hivyo mzuri kama wapo.
Yeah. Alafu pia unajua cha kuongezea, mimi napendaga sana kushare material na producers kwa sababu natamani yani muziki wetu, unajua hata kama mimi sipo kwenye game ya muziki, lakini nije nisikie kwamba muziki wetu ma producer ambao wameingia baada yetu sisi wameenda mbali zaidi, yani viral zaidi. Unajua sisi muziki wetu watu wanaupenda kwa sababu haupo complicated.
Okay.
Complicated kikodi, unakuta labda nyimbo ina makodi labda ya jazz, yani unakuta labda makodi magumu ambapo msanii akiimba ataimba kiugumu, sawa. Akiimba kiugumu actually mashabiki hawezi kui.
Kuimba.
Kwa hiyo lazima uweke producer ndio kupige kodi ambazo zitakuwa simple tu. Sio mbaya kufanya kodi simple ambazo zitasababisha msanii aimbe vizuri, mashabiki waimbe, kwa sababu mashabiki sio kwamba eti ndo mafundi wa kwenye muziki wanaojua muziki hivyo kiasi cha kwamba unatilia makodi magumu. Siri mimi naona simple is perfect.
Okay.
Yeah.
Oh, una tuzo hapa brother.
Hiyo ilikuwa Dodoma hiyo.
Dodoma hii. Ah, Dodoma ndo ulianzia ndio eh? Production.
Dodoma ndo palinipa mwanga kwenye production.
Okay. Okay. At least hata Dodoma bana wamekuwa hata na tuzo zao. Kidogo ulikuinspire tuzo.
I inspire.
Kuona kwamba una kitu. Sasa hivi tuzo hamna. Kina Kimambo wadogo wapo chini huko. Awe inspired.
Wapo chi.
Mimi nafikiri sisi tumemaliza Kimambo, sio?
Sawa.
Okay. Bwana, hii ni Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. As you can see here, tumekuja kwa Kimambo, tumefahamu mengi kuhusiana na ngoma mpya ya Alikiba na inaenda kwa jina la So Hot wa Moto kupitia In the Studio, ambayo leo hii tuje kumtembelea Kimambo. Behind the camera ni Director Ben, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered, sponsored na Drop Zone Technologies ambao ni wauzaji wa laptops, computers za aina zote pamoja na accessories zake, bila kusahau Tecno Camon 15, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Nisiwasahau Fitness Empire, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata vifaa vyote vya mazoezi, wapo pale Sinza Kijiweni. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama Fitness Empire TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera ni Director Ben, au sio? Next time.